Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Tarehe 27 siku ya Ijumaa, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Agosti mwaka wa 2021. Ujambo mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo pembezoni mwa taifa la Kenya. Karibu kwenye taarifa za Mwale Saa Moja. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani kwa lugha ya ishara sio mwingine ila Bi Wanjiru Kahuria. Naomba tuandamane mwanzo hadi tamati. Na kwenye taarifa yetu ya kwanza, huku taifa la Kenya likiadhimisha miaka 11 baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya ya mwaka wa 2010, gavana wa Nandi Stephen Sang amelalamikia namna ambavyo katiba hiyo mpya imeweza kutekelezwa humu nchini, huku akisema iwapo katiba hiyo ingetekelezwa vile ilivyokusudiwa wakati wa kuzinduliwa kwake, taifa hili lingekuwa kipaumbele kimaendeleo.
If we were to implement the 2010 constitution to the letter, we would be able to address a lot of these challenges. We have clearly, I mean, you tell us you want to change the constitution to increase resources to counties. The current arrangement allows you to increase. If you tell us you want to change the constitution in order to achieve what? Let us implement clearly as we celebrate 9 years, 11 years after the promulgation of the new constitution. What we are urging every institution of government and every leader in government and even leaders in the opposition, let us implement the constitution to the fullest. That is basically what it is. Let us not try to create reasons why the constitution must be changed when we have not even implemented the constitution to the letter.
Shirika la Msalaba Mwekundu limesambaza chakula kwa zaidi ya familia 1100 zisizokuwa na uwezo eneo la Kalalio Mandera Magharibi katika juhudi za kudhibiti makali ya njaa yanayoendelea kushambulia kwa ukali haswa kutokana na janga la COVID-19. Akizungumza baada ya kusambaza chakula kwa wakazi, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Daktari Aisha Mohamed amedokeza kuwa shirika hilo limesambaza msaada kwa zaidi ya familia 20,000 zilizoathirika kote nchini.
Serikali kuu na serikali ya kaunti na wafadhili wetu kuja kugawa chakula kwa familia 1,100. Tumeona kuwa wale ambao wameathirika katika kaunti hii tumeambiwa ni 195,000. Kwa hivyo tunaona kuwa bado kuna watu wengi sana ambao wanahitaji usaidizi. Chakula ni muhimu kwa maana kuna wale kwa sasa hawawezi kupata chakula, lakini pia mambo ya maji yameangaziwa sana, na nafikiri hapo ndio pia tunafaa kuja pamoja ili tushirikiane tuone ni vipi tunaweza kusaidia jamii. Nafikiri muhimu pia kwetu, badala ya chakula, pia tunaona kuna jamii zingine ambazo haziko mbali sana na soko, na tukiweza kupata ile mradi ya cash transfer, tuongezee ile pia serikali inapeana, itasaidia watu wengi, na hiyo pia itasaidia wale ambao wanauza vyakula kwa soko ili waweze pia kuendelea na biashara zao. Kwa hivyo hiyo itakuwa inasaidia upande wote, itasaidia wale ambao hawana chakula, lakini itasaidia pia wafanyabiashara ambao pengine kwa sasa mapato yamepungua kwa sababu watu hawana ile uwezo ya kununua chakula.
Sehemu ya Kotulo, upande wa Elwak na upande mwingine upande wa Mandera West wameathirika zaidi. Hata upande huu wa Kalalio, upande wa Arabia, upande wa Lape pia kuna changamoto kubwa sana. Na siku ya leo tunashukuru sana kwa Kenya Red Cross kuja kutusaidia pamoja na Secretary General kuleta chakula ili waweze kusaidia watu wetu. Yetu ni kusema kwamba serikali kuu inajaribu kuhakikisha kwamba naweka mikakati kuhakikisha kwamba hatutapoteza maisha.
Ya kiangazi iko, the last three rain seasons were very inadequate kwa Mandera, na kuna sehemu za Kutulo, Mandera West na Banisa na Mandera North. Those are the serious areas where we have problems, na watu wameanza kulalamika tayari. Kwa wakati huu tuko na 86 water tracking centers Na hizo most of them ni ile inaitwa livestock water tracking, kwa vile hizo mifugo zipotembea long distance na kuna maji zitaanza kukufa, so lazima tufanyie interventions, na hapo ndio tunataka tusaidiwe. Tumeanza kudrill boreholes mingi, na tangu devolution imeingia sisi tulichimba 300 boreholes. Most of them are working. The last 5 of those 75 boreholes that we drilled last time are now being
Mikutano ya kila wiki ya kamati ya majibu ya dharura ya COVID-19 kaunti ya Isiolo ambayo haijafanyika tangu Februari sasa imeanza tena kufuatia kuongezeka kwa idadi ya maambukizi yanayoendelea kusajiliwa. Kamati ambayo inasimamiwa na gavana na kamishna wa kaunti ilikutana jana kwa mara ya kwanza katika miezi 6 katika kituo cha polisi cha Isiolo, huku kukiwa na wito wa kuunda kamati kama hizo katika ngazi ya kaunti ndogo ili kuhakikisha ufanisi zaidi katika utekelezaji wa itifaki za serikali ambazo hupunguza hatari ya kuenea kwa virusi vya COVID-19.
Sisi kama kamati leo tumekuwa na mkutano ya County COVID Emergency Response Committee, na tumeamua sasa tuweze kufanya hizi mikutano vile tulivyofanya ile wave ya kwanza na ya pili, kwa sababu tumeona sasa wave ya tatu inaanza kuchukua hatua ya juu. Statistics ya leo, yani namba ya people ama kiasi ya watu ambao wamelazwa hospitali zinaendelea kuongezeka, na kwa hivyo inabidi sasa sisi kama county tuanze tena ule mtindo wa kuelimisha na kuhimiza watu wavae mask, wanawe mikono, watumie sanitizer na wafanye social distancing. Na pia ile mambo ya curfew sasa iangaliwe vizuri, kwa sababu curfew sasa ni kutoka saa 4 ya usiku mpaka saa 10 ya asubuhi. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi wawe tahadhari sasa, kwa sababu tunaona namba inaanza kupanda.
Isolation kufikia leo tuna watu 13 wale wamekuwa positive kufikia jana jioni. Nafikiri kwa wale wameweza kutembelea kwa isolation, mmeona kuna mlango watu wanatumia kuingia. Hawezi kubali familia waende waingie ndani. Wakati wana visiting hours, kuna mtu mmoja anakubaliwa kwenda kuona mgonjwa na hawakubali kuingia ndani ya room. Wanapeana zile wanapeana kwa dirisha. Kwa hivyo hiyo ni hatua tushaweka kitambo, na ukiona hata pande nyingine ya ward tumekubaliana ya kwamba mgonjwa akitembelewa na familia ni mtu mmoja peke yake anakubaliwa. Lalamishi imekuja kwangu, naambiwa ati askari wetu wanakataza watu kuingia huko, lakini hiyo ni sheria na sharti tumeweka, hatuwezi vunja hiyo sharti. Lazima mtu mmoja tu aweze kutembelea mgonjwa mara moja. Oxygen supply yetu, nafikiri mwelezo hapo awali ya kwamba tuna oxygen plant Garbatula na Merti, na tumefanya pipe hapa, na niliweza kuelezeni hapa awali ya kwamba leo hii Marsabit inatutegemea, wanakuja na cylinders kama 6 ama 8, tunawajazia wanarudi. Kwa hivyo nafikiri tiba ya hii ugonjwa ile muhimu sana sio dawa, ni oxygen.
Wakazi wa eneo la Njiru katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, wamekashifu vikali kampuni ya kusambaza nguvu za umeme ya KPLC kwa utepetevu unaowasababishia ukatizo wa nguvu za umeme mara kwa mara. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, wakazi hao wamesema eneo zima hilo lina mfumo mmoja wa transformer, jambo na ambalo linahatarisha maisha yao, huku wakiwataka viongozi wao kuingilia kati na kuwasaidia kutoka kwa hali hii.
Hii stima imetusumbua sana hapa Njiru, kuongea ukweli mbele ya Mungu. Imeenda karibu miezi 3. Wameenda wakaokota transformer ile baya wakakuja wakatuwekea hapa, si ni kweli? Hapa Makama Njiru mzima inatumia transformer moja. Wiki 3 tunatumia ile transformer ambayo imeharibika. Na hiyo kitu hatutaki. Sasa tunataka kwenda maandamano saa hii kwa sababu tuko na viongozi mabonoko tumechagua, hakuna kitu wanatuambia. Na ndio siku hiyo ingine hao hata hawajulikani ni watu ya wapi, na sisi ndio tuliwachagua.
Nimekuwa tukiongea na watu wa power wakati walichukua transformer pale, tumejaribu kuzungumza nao mpaka niko na evidence ambayo wananitumia, wanatuambia coming soon, coming soon, na wanaendelea tu kuniambia coming soon. Sasa wakati tumejaribu kueleza ya mwisho mimi akaanza kunitumia vitu ambazo hata sielewi, na mimi sijauliza story na token, maneno ya token. Hawa niuliza story na mimi nawaambia story na mita na nini stima. Sasa hao Kenya Power ni kama mchezo wanatufanyia. Juzi wamekuja mpaka hapa juu, wanakuja wanasema ati line ni mbaya. Line ni mbaya wapi? Si watutengeneze ile transformer basi ikuwe mzuri.
Sasa KPLC tunataka tu waturudishie stima. Tunyolewe. Hata kuna wengine hapa hawakuli juu hadi kisiagi, unajua kisiagi ya unga inatumia stima. Na sasa huku wengine wetu tunaendeanga mahindi huko nyumbani tunakuja kusiaga. Sasa hakuna hadi unga juu hakuna stima. Sasa KPLC wafanye maneno yao.
We had a transformer. Yes, it was leaking. But then the other day, the guys from Kenya Power came and took away that transformer. And when they took it, they never said anything. They came back with another transformer, a small transformer, which exploded when they were connecting it, and they went away. When we asked, they were telling us that they would bring another transformer on 5th next month. So our businesses have stalled. We cannot do anything. But at the end of the day, the landlords will want their money. We need to pay the rent. We need to move on with life. We need to feed our kids. We need to do everything depending on power. And so we want those guys, by the fact that they are monopolizing this country, and because they think that they are the only people supplying power in Kenya, they want to stall our businesses. We want to tell Kenya Power, by the way, we are not begging. We are telling them that we want power back. Because when we elected President Uhuru Kenyatta, they said with Deputy President William Ruto that they would supply power to every country, to every place, every individual, every house in this country.
Every individual, Yes.
And we want to know why they took away that transformer, and they are not saying anything, they are not telling us nothing.
Wiki mbili sahii hatuna stima, tuko kwa blackout. Na to make the matters worse, kuna mali kuna stima huko hatuna stima. Huko juu kulikuwa kumepotea, wakakuja wakatengeneza, huko hatujatengeneza. Wanyonge hawana haki, turudishieni stima, hata kama hatuna pesa turudishieni. Insecurity imezidi saa hii, watu wanategwa huku nje, vitu zinapotea. Turudishieni stima.
Tumaini letu ni kuwa washikadau husika wameweza kupokea taarifa hiyo kutoka kwa wakazi wa eneo la Njiru. Na kutoka kwa taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunapata fursa ya kuchukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke, kwani tunarejea na taarifa zaidi hivi punde.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Je, unatafuta shule ya kujiunga nayo hasa baada ya kumaliza kidato cha nne? Usitafute tena, kwa maana Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy tuko hapa kwa ajili yako. Tunapatikana mjini Nanyuki na tayari tumepewa kibali na Wizara ya Elimu kupitia TVET, ambapo tupo na miaka 8 tangu tulipoanza kutoa mafunzo na tumewahudumia zaidi ya wanafunzi 2000 kufikia sasa. Mitihani yetu yote ni internal na NITA, bila kusahau tuna walimu wenye tajriba ya kutosha. Tunatoa mafunzo ya kozi za diploma na certificate.
Katika braiding and weaving, hairdressing, beauty therapy, fashion and design, barbering, full cosmetology na pia hot massage kwa miezi 6 hadi 9, na tuna hafla za kufuzu kila mwaka. Na ili kuwatosheleza wote, tumeanza kozi mpya ya interior decor ambapo pia tunatoa scholarship kwa baadhi ya wanafunzi wasio na uwezo. Ndani ya Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy tunakubali malipo ya polepole, na baada ya mwanafunzi kumaliza huwa tunamtafutia kazi papo hapo. Fanya hima ujiandikishe sasa, ambapo tunawachukua wanafunzi wapya kwa bei nafuu. Usahau pia maktaba yetu yamejaa vitabu. Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy tunatoa mafunzo ya computer classes pia. Iwapo una swali ni kwa nini ujiunge nasi, kumbuka wengi waliofuzu hapa tayari wamejiajiri na wanakula unono. Itakuwaje sio wewe? Hatimaye na kwa wale wana harusi tunatoa huduma za bridal makeup pamoja na hair styling. Kwa mengi zaidi tutembelee Kanu Building, Kongomaito upstairs opposite Life House karibu na Nanyuki main stage, au tupigie simu kwa nambari 0722925546, 0722925546 au 0721633962, au tuandikie barua pepe kupitia overflowtech.oti@gmail.com. Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy. Learn with professionals and be a professional.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Hujambo mtazamaji, kwa majina ni Margaret Jine. Ukitaka huu wimbo Mungu wa Ayubu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 5326615 hash. Mtazamaji, Mungu wa Ayubu hurejesha chochote kilicholiwa na nzige. Mtumainie huyu Mungu.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Nam, shukran kwa kusalia pamoja nasi na karibu kwenye awamu ya pili na ya mwisho ya Mwale Saa Moja. Ukame unaoendelea ambao umekumba sehemu za nchi umesababisha mamia ya wanyamapori kutoka maeneo yao asili na kutorokea mashambani mwa wakazi wa Rubiri na Mirera, mji wa Naivasha. Wakazi hawa kutoka maeneo haya wamekuwa wakihangaishwa na wanyamapori wanaotoka mbuga la kitaifa la wanyamapori la Mount Longonot pamoja na Hell's Gate ili kutafuta malisho pamoja na maji. Wakazi hawa kwa sasa wanakumbwa na janga la njaa linalotokana na mazao yao kuharibiwa shambani na hata kuhofia wanao wanapoelekea shuleni kila siku. Wakulima hao walioathirika wametoa ilani ya wiki 2 kwa shirika la KWS, la sivyo wachukue hatua mikononi mwao.
Kiangazi ambacho kinazidi kushuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini kimechangia pakubwa mzozo baina ya wanyama mwitu na binadamu. Katika maeneo ya Rufiri, Mirera, Naivasha, kaunti ya Nakuru ni kati ya sehemu ambazo wakazi wanakumbana na wanyama mwitu kila uchao. Kulingana na wakazi tuliozungumza na wao, wanaelezea masaibu wanayokumbana nayo ikiwemo ni uharibifu wa vyakula na wanyama mwitu wanaosaka maji na chakula.
Sasa hakuna pahali pa kwenda kibarua, kwa sababu hakuna pahali mtu anaweza kukuita ndio ulime upate kibarua, kwa sababu hakuna kitu. Tumejaribu na tumewezwa. Hata tulikuwa tunapanda mpaka juu ya nyumba, tunapiga mabati ndio tuweze kuzifukuza. Zikikuona kwanza wewe ni mama, zinasimama. Zikikuona kwanza wewe hata huwezi kufanya kitu, kwa sababu nyati na wewe ni nani mkubwa. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie nyinyi kama serikali.
Lucy Muthoni hapa anaelezea baadhi ya wanyama wakiwemo nyati wanaofanya uharibifu mashambani.
Kwa hivyo tunaomba mtusaidie nyinyi kama serikali ndio tupate chakula ama tupate usaidizi wa hizi vitu kurudi. Kama ni fence tuwekewe, ama kama ni matingatinga, wako na matingatinga wakuja wakutupatie mtaro. Nyati ikiona tu mtaro hivi hakuna wakati itaruka, inaona mtaro inatoroka. Kwa hivyo kama tungesaidiwa na serikali, wako na matingatinga yao, wakuja watukatie mtaro upande wa ule wa Kidom, ama wajue ya kwamba hao watu watasaidika aje, ndio tujue sisi ni Wakenya.
Wakati huo naye afisa mmoja wa KWS na ambaye hakutaka kutajwa anaelezea kiangazi kimechangia hali kuwa ngumu. Maureen Wanjiru, Runinga ya Mwangaza, kaunti ya Nakuru.
Na kutoka kwa taarifa yake Maureen Wanjiru, tuelekee kaunti ya Machakos. Wamunyu ni mji mdogo na ambao una hazina zilizojificha na uliopo kilomita 30 kutoka mji wa Machakos. Umaarufu wake unatokana na vutio la utengenezaji wa michongo ya mbao, ila kivutio hichi kila siku kinadidimia kutokana na kudidimia kwa kiwanda hichi. Sababu ya hili likiwa ni vijana wasioonyesha ari ya kuingia kwenye sanaa hii, ila elimu mpya ya CBC inaashiria tumaini la kiwanda hichi.
Currently, we don't have young people who are willing to learn the art of wood carving. Of late, the products don't have enough market. So I think that is the reason why most of the young people, the young generation, is not willing to learn the art of wood carving. The business has been affected by the coronavirus very, very, very much. Me as the person in charge of the society, I've only been visiting the societies in Fridays of every week. Most of the carvers have gone home. They have started other businesses, and it's only about 3 weeks that we opened again. We are now fully open, and since we opened, we are getting Customers, but in few numbers. The future of Wamunyu carving is currently, I say, I think it's kind of bleak, since, as I've said, we don't have young people who are trying to try to learn the art of wood carving. The only people I'm depending on, the producers, are now the old. I think the youngest of my producers is about 40 years of age. And unless something is done, unless more young people are brought into the industry, it may be affected and affected very seriously. Yeah, I think the CBC mode of education can really improve. So kuna uwezekano ya kuwa CBC inaweza saidia kidogo baadaye.
Sababu ya watoto, najua hii kazi inaenda chini sana. Watoto wakaona hawezi kuingia, sababu zamani walikuwa wanaingia kwa wingi sana, sababu pesa ilikuwa mingi, walikuwa wanafanya na wanapata pesa, lakini siku hizi kazi inaenda chini.
Ndugu zangu ambao wale walionitangulia hivyo miaka ya late 50s tulikuwa tunaona hii kazi ilikuwa ina manufaa sana. Alafu early 60s, 70s, 80s ilikuwa imenawili vizuri, lakini kwa sasa tangu ugonjwa huu uingie, tumeona kwamba hii kazi haina manufaa mengi sana, kwa kuwa watalii, sisi unajua kazi yetu hii inategemea utalii, na utalii ukiwa mbovu nao biashara yetu inakuwa mbovu. Maana kama vile unaona katika showroom yetu tunauza katika showroom, alafu kuna wale buyers ambao ni local buyers. Alafu wakati mwingine tulikuwa tunafuata oda kutoka kwa mashirika ya ng'ambo, tunatengeneza alafu tunawatumia. Lakini kwa sasa hivi tunategemea hii showroom yetu na pengine local buyers wale ambao wanapeleka nchi kama South Africa hivi.
Watengenezaji na wasiagaji wa mahindi wamelalamikia gharama kubwa za uzalishaji katika tasnia zao na viwanda ambavyo vimesababishwa na gharama kubwa ya bili za umeme. Akiongea wakati wa ufunguzi mkubwa wa kiwanda cha kusaga mahindi cha Nice katika mtaa wa Kangari, Kigumo, kaunti ya Murang'a, mkurugenzi mtendaji wa Giant Miller Agnes Irungu amesema ili kupunguza gharama kubwa ya nguvu za umeme, serikali inahitaji kuwapa wazalishaji wa eneo hilo bomba nishati la kijani ambayo ikiwa wataweza kupewa leseni ya kupanda paneli za jua kwenye viwanda vyao au viwanda, itakuwa chanzo kikubwa cha nguvu ambacho kitapunguza sana gharama ya uzalishaji, kwa hivyo bei ya bidhaa itapungua.
It's one of the agendas of the government. So we are supporting government to succeed so that our people can succeed. We are supporting manufacturing because we know that's where our youth will get jobs. We trust that government will continue to empower manufacturers because at the moment, of course, there are so many challenges. We are facing very high cost of power. Our mills spend a lot of energy, so the power consumption is very high. If government could continue to empower green energy so that people like us can be able to set green solar maybe power projects in our mills, give us the licenses to be able to do it for ourselves.
We are happy for this occasion. We are happy for the upcoming of this industry that has seen a tremendous employment and growth of this town. The initial employment of this company has seen 100 youths being employed here, 75 being males and 25 being females.
So encourage our customers who are in this type of industries to come forward so that we see how we can partner with them, because from a banking perspective, we have the liquidity to support them.
They only need to come, approach us, we do an evaluation, and if they satisfy the bank, we'll be able to fund them so that they expand, they create employment, they create markets, and then our country keeps on prospering.
Kiwanda kile tumefungua ni kiwanda cha kusiaga unga, inaitwa Nice Nice Maize Millers. Ni kiwanda ambacho kitaandika watu kutoka 150, na ni kiwanda kitakuwa kinasaidia area hii, na ndio tunaomba hata wale wekezaji wengine waje tauni yetu ya Kangale, sababu tauni ya Kangale ni tauni kubwa sana, ni tauni inaendelea sana. Kwa hivyo wakija wekeze hapa watapata leba ni sawasawa, inaonekana kwa rahisi na tutaweza saidika.
Chuo Kikuu cha Rongo kitanufaika pakubwa na elimu ya teknolojia iwapo chuo hicho kitachaguliwa kuwa makao makuu ya mwenyekiti wa mawasiliano na teknolojia Afrika Mashariki. Akizungumza katika taasisi hiyo, naibu mkuu wa chuo hicho Profesa Samuel Gudu amesema kwamba makao hayo yataweza kuleta pamoja vyuo vyote vikuu Afrika Mashariki, jambo na ambalo litakuza fani hiyo Afrika Mashariki.
Rongo University was nominated to be the chair of the East African Hub, and this team came to do due diligence to see whether Rongo University is ripe to be able to be appointed the regional hub for education collaborative, which will bring in more universities in this collaboration. Yes. First of all, just the marketing. By bringing in more universities to come together, we are marketing the university. But above all, it is not just marketing the university. We are also going to interact with the other universities, share the good practices from those universities, and also they also learn from us. So as a team of universities running higher education in this country, the benefit for Rongo University is that we will focus much more on training of our students towards leadership, towards entrepreneurial activities, and we are also thinking about employability of our graduates.
That as a council, we are excited that Rongo University is being considered to be the first hub for the East African institutions. And we believe that through these interactions, our students will learn a few more things that will make them more marketable. And as you know, I don't think any university is proud when you train students, they go out there and they tarmac for long. So we believe that this kind of interaction is going to help us to know how to even improve the kind of information that we give to our students, the kind of lessons, teachings that we impart on them, because we want them to be marketable. Not only to be marketable, but to change our country so that we become people who are productive, not just those who are receiving, but also giving out.
Na taarifa hiyo kutoka Chuo Kikuu cha Rongo ndiyo inayotukamilishia taarifa zetu za Mwale saa 1 siku ya leo. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa utazamaji wako na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, asante. Na kwa sasa hatuna budi ila kufunganya virago, lakini kwa sasa mashabiki wa Manchester United wamo na furaha sana ni katika michezo baada ya kuthibitishwa kuwa CR7 Cristiano Ronaldo ameweza kujiunga rasmi na klabu hiyo. Heko kwenyu, tutakuwa tukitazama baadhi ya mambo vile ambavyo yatakuwa yakichipuka. Kwa sasa nitakuwa nikiondoka, lakini usiondoke, kwani kuna mengi ambayo umeandaliwa, ikiwa ni pamoja na makala ya Riziki Yangu pamoja na Kegosho Night ambayo siku ya leo unaletewa na kikosi kizima kutoka eneo la Pwani. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani kwa lugha ya ishara sio mwingine ila Bi Wanjiru Kahulia, na sote kwa pamoja tukutakia utazamaji mwema.